Neema kuu ya Yesu Kristo inaenda kukuvusha leo.
Amina.
Inaenda kukuvusha leo. Kwa maana hesabu 1 2 3. Una watoto wangapi?
Watatu.
Tunafahamiana?
Hapana.
Tumewahi kuongea?
Sijawahi kuongea nao.
Okay, ndio mara ya kwanza.
Ndio.
Okay. Mungu ananiagiza kwa mtoto mmoja wa kiume ambaye unasema kwamba Mungu, hebu muwezeshe huyu hapa aweze kunisemea, kwa maana unaonewa, huna mtetezi, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye ni wa kuongea.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Okay, mtoto wako wa pili yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Hebu binti mmoja simama, binti mmoja simama, binti mmoja simama. Mtoto wako wa pili ni wa jinsia gani?
Wa kiume.
Wa kiume.
Ndio.
Nikimwangalia huyu hapa, nikimwangalia huyu hapa, kwa sababu gani nimemuita?
Ndio.
Kwa sababu kwamba huyu mtoto ana roho ya kuhukumiwa. Ana roho ya nini? Ya kuhukumiwa. Naona tayari ni mwaka na kitu umepita ukiwa umeletewa mashtaka kwamba huyo mtoto wako yuko na mwanafunzi, mtoto wa watu.
Jamani, yuko nyumbani
Yuko
naye nyumbani ana tangia tarehe 20 mwezi wa 11.
Mwaka jana ndo aliletwa.
Alikuja mwenyewe, yuko kwangu.
Huyo mtoto tayari ana mimba.
Anaingia form 4 na mimba.
Njoo.
Yes.
Ngoja, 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 kwa sababu gani nimemuita huyu? Nisikilize baba. Umemaliza form ngapi?
Form 4.
Mwaka gani?
Mwaka jana.
Huyo mtoto mwenye ujauzito alikuwa amalize form 4 mwaka jana. Akasimamishwa masomo mwezi wa 6. Ilikuwa tarehe 13 asubuhi saa 5 alirudi nyumbani. Mama sikiliza, Mungu ameikumbuka familia yako.
Ni kweli.
Njoo Given. Nikimwangalia huyu mtoto, una miaka mingapi?
14.
14. 14 toa 7 inabakia mingapi? Miaka 7. Kuna mtoto mdogo mwenye miaka 7. Njoo. Can I prophesy? Mtoto rudi. Huyu mtoto kwa sababu gani Mungu amemuita? Huyu mtoto anapata mfadhili kwa maana ishu yake ya kumsomesha imekuwa changamoto.
Ni kweli. Ni kweli.
Huyu mtoto hata nguo zake za shule imekuwa ni changamoto.
Ni kweli.
Utaniletea gharama, nitakuwa mfadhili wake wa kwanza. Nitakuwa mfadhili wake wa kwanza.
Yesu.
Sawa eh?
Yes.
Huyu mtoto anaenda kupata wafadhili kwa maana huyu mtoto anapenda sana ufundi ufundi.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Kwa maana naona kwamba ugomvi wako na huyu mtoto ni nini? Kwa kwamba ni kama vile mtundu mkorofi.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Kabisa.
Nikimchukua sasa hivi mtoto nikimpeleka pembeni ya gari langu nikafungua tu mlango, utamkuta tayari ameshaingia, amekaa juu ya steering anaendesha gari.
Ni kweli.
Anapenda sana gari.
Ni kweli.